Aliamua kuangamizia watu wa Mungu kupitia hiyo roho, addressing the spirit of poverty. Unapojiita mkutano kidogo, ninataka ukimbie kwenu nyumbani na uangalie vile ambavyo umekuwa katika utajiri ama mlikuwa katika umaskini. Vile umezaliwa wewe, boma yenu ilikuwaje? Ulikuta baba yako akiwa kazi ama hakuwa kazi? Ulikuta kwenu kukiwa kumejengwa vizuri ama hakukuwa kumejengwa? Ulikuta nani akiwa mgonjwa kwa boma yenu wakati ambapo ulijijua? Ulikuta ni nani katika boma yenu anakunywa pombe? Ulikuta ni nani katika boma yenu anasumbua familia? Ulikuta ni nani katika boma yenu ameolewa na akatoka katika ndoa? Ulikuta ni nani alizalia kwa boma katika familia yenu? Ndiposa unapoangalia hizo maroho utaweza kuelewa wewe umetoka kwa boma iko na shida ama umetoka kwa boma aina gani. Kama umetoka kwa boma ambayo iko na shida, lazima uelewe ya kwamba uko katika lineage ya maombi na kuvunja madhabahu kila wakati. Kama wewe basi ulitoka katika boma ya utajiri ambayo haikuwa na shida, wewe hauandikiwi wale watu ambao wanafaa kuvunja madhabahu sana. Lakini kama ulizaliwa kwa boma ambayo iko na kahistory fulani, wengine kuna history ya kuwa wagonjwa, hiyo ni maroho za umaskini ambazo shetani ametuma katika hizo familia. Kwa hivyo lazima utoke katika, uingie kwa boma yenu, ujue kusoma kwangu nilisomaje. Was I the victim ya kufukuzwa shule? Kama nilikuwa ninafukuzwa shule, I being mimi nikiwa mmoja, you have to address that spirit through prayers and breaking the altars. Ndio hizo maroho zisije zikafuata watoto wako. So utakuta kuna mtu ambayo shida kubwa ako nayo ni ya kulipa school fees ya mtoto wake, maana ile ndio ile roho ilikuwa inamuita akiwa nyumbani. Hata aliacha shule kwa sababu hangeweza kulipa school fees. So kama umetoka katika boma kama hiyo iliyokuwa na mateso ya kulipa school fees, I'm very sure you won't be able to educate your daughter or your son. Hautaweza. Na kama utaweza ni kwa sababu ya kuvunja madhabahu sana. Unaweza kuwa umetoka katika boma ambayo watu walikuwa wanagojeka magonjwa ambazo hazieleweki, ugonjwa ya sukari, presha, ukimwi, homa za kuvugana, kuumwa na kichwa, na ile madhabahu haujawahi vunja ambayo ilikuwa huko kwenu. Hiyo madhabahu kama hutaivunja itakufuruta katika maisha ya madawa na utaitanishwa na umaskini kwa ajili ya kushindana hospitali. Unaweza kuwa kwenu mama yako aliolewa akafukuzwa. So ile roho ambayo inaoperate katika maisha yako ni kuolewa ndoa zikifika mwisho. Hizo ndio roho tunasema zinaweza kuja na spirit ya umaskini maishani mwako. Kwa hivyo vile wewe umezaliwa, unajua mahali umetoka. Hautahitaji kushinda ukiambiwa ya kwamba kuko hivi na hivi na hivi na hivi. And you have to pray ndio ujue. Ukiangalia kitabu kama hiyo ya huduma nimekuandikia, unakuta ya kwamba hata Mungu amesema utapata gari. Lakini rudi kwenu nyumbani, mahali umetoka. Kulikuwa na mtu alikuwa na gari. Mama yako na baba yako walikuwa na gari ama walikufa wakiwa na gari? Maybe the answer may be no. So when you pray for the car, it will be very impossible without breaking the altars. Itakuwa ngumu sana kupata kile ambacho unaombea Tukawa kuna mahali tulikuwa tunaenda, na tukawa katika kuenda mahali pale, nikakuja nikaona mtu mwingine wa familia mahali nimeolewa amenunua gari, na kulingana na vile ninamjua ni mtu ambaye wanakuwaga na uchawi sana. So tulipoenda katika hiyo safari tulikuwa tumeenda mazishi, na tulikuwa tumetoka Nairobi, na tulikuwa tunatakana the following day tukue kazi, mume wangu akue kazi. Kwa hivyo ikabidi tumalize mazishi ili turudi, lakini yule mtu alikuwa ameshatangulia amenunua ile gari. So wakati alituona akatuambia, "Hey, gari yangu sitakagi watu kwa gari, natakanga tu nijibebe mimi na familia yangu." So that thing ilinihurt sana katika roho yangu, na I started questioning myself, kama huyu mtu amepata gari Mungu, na kama saa hii anaweza kimbia na arudi, kunaweza kuwa na shida gani kwangu? Na Mungu akaniuliza, can you give me one of your people ambaye ako na gari? You know, ilikuwa my brother, na hiyo gari yake akaacha parking mahali, ikaibiwa, ikaenda Uganda, ikaibiwa mpaka ikavukishwa mipaka, mwisho akaambiwa gari ilionekana mwisho Uganda. So ile gari likaibiwa. Kwa hivyo ile boma yetu ikakuwa hakuna history ya gari tena. So I asked God, tutafanya namna gani ama tutafanya namna gani? Niko katika maombi, Mungu unanena, lakini lile gari haliwezi patikana because ile madhabahu inaongea kwetu imeshaandikiwa, hauwezi kupata kitu fulani unless you address the issue, because it is the issue of poverty. So I woke up very early in the morning one day. It was the year 2010. Nikakimbia, Mungu akaniambia enda kwa boma. Go and anoint. Na hata katika geti yenu enda ukaombe. Kuna madhabahu iliwekwa hapo, na hiyo madhabahu iliwekwa na mama yako ya kwamba hakuna gari, kwa sababu alikuwa ameleta mganga, na hiyo mganga alikuwa anamwambia ni baraka anamuitishia, lakini haikuwa baraka. Yule mganga alifunga boma, maana ile kazi alikuwa amefanya hakulipwa. So niliamka mapema sana, nikaenda mpaka mahali Mungu alikuwa amenielekeza, ni mahali kulikuwa na mti, na ile mti kuna kauzi ambacho sasa hapo kauzi ndio mamangu alikuwa ameambiwa na huyo mganga afunge. Akishafunga watoto wake watabarikiwa. You know now mom has died. It is 2010. Kwa hivyo 6 years is over. Miaka 6 imeisha. So ile kitu hata kupata ni Mungu ataonekana. So tulipoenda pale kwa boma, nilienda nikapata kuna vita, kwa sababu ile kitu iliwekwa already, mti imenona, imeingia ikaingia ndani ikaingia ndani. Ndipo nikaita my brother, tukachimba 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 ile mti na tukatoa ile uzi ambayo ilikuwa imewekwa, ilikuwa imeanza kuoza. Sasa ninataka kusema hivi, every spirit of poverty has got the root. Kila roho ambayo uko nayo ya umaskini iko na mizizi, na ile mizizi huenda ikawa haitawahi katika. Kwa hivyo inakusumbua, inakutesa na unakuwa mtu ambaye haujielewi. Unajaribu kitu lakini hiyo kitu haiwezekani. Unaota ndoto uko na pesa lakini hiyo pesa huwezi pata. Because ile roho ambayo imetokana na wewe ni roho ya umaskini na imetoka katika boma yenu mahali umezaliwa. Ile mizizi haijakatwa. Kwa hivyo every time unang'ang'ana, unataka hii roho ya umaskini ikuondokee, lakini inakuwa gumu. Look at those people ambao walifungwa na hiyo umaskini. Hata kujinunulia nguo mbili tatu inakuwaga gumu. Not that hawezi wakapata pesa, lakini ile roho iliingia katika undani Ajinunulie nguo. Ni roho ambayo inawindaka mtu. Usiku chenjeri nikaletewa skati ulikuwa nayo. And I had that skirt one day. Ilikuwa skati fupi, alafu ilikuwa na tumaua maua na kakoti yake ambayo ilikuwa inakaa kama brown hivi, ulikuwa unafukia hapa, lakini skati yake ilikuwa circular. Mungu akaniambia nikuulize, hiyo nguo ulipeleka wapi? Maana yule alikuchukulia hiyo nguo alienda akakufunga. Hiyo suti haikuwa ya leo, ni suti ambayo ilikuwa ya kitambo sana. Ilikuwa inafanana na hiyo kikoi ya Waitherero. Alafu sasa ilikuwa na koti kubwa hapa, ulikuwa unavaa na kamiso. Alafu ilikuwa na tufungo mwingi. Skati yake ilikuwa kasakila, lakini ilikuwa kafupi. Na hata mimi nilikuwa na hiyo kasuti siku moja. Umekumbuka hiyo kasuti yako? Sasa uende ufikirie mahali ilienda. So unapoangalia hiyo spirit ambazo zinakutesa, unaingia katika ulimwengu ya boma yenu. Kwanza unatoa wachawi wa nje. Because hao ni kitu tunaitaka soul tie. Soul tie nilisema ni 1 plus 1 plus 1. Kama nimetoka kwa boma ya uchawi, mtu ambaye atakuwa next atakuwa na roho ambayo inafanana na ile ambayo nimetoka. Watatu atakuwa bado na ile roho. Kwa hivyo wewe unaweza kusema uko katika hii roho ya kwenu ya uchawi, alafu sasa badala uaddress hii roho, unaanza kupiga roho ya tatu. Uchabomoa ile roho, unakuja kanisani unasema fulani ananipiga vita, sikatai, lakini look at the first spirit. Umemalizana nayo ndio ukose nguvu ya kusaidia hawa wawili kukupiga. Maana hii roho ya kwanza ndio inapea wale nguvu kukuangamiza. Because I don't see mtu atoke kwa area ya Uruyani na aanze kunipiga. One day maji imeingia kwetu wakati wa mvua. Na Mungu akaniambia, chukua pipe toa maji, na hiyo maji utakapotoa tupa kwa barabara. Acha nikwambie, drama na concert niliona. Nikachukua pipe, nikanyonya ile maji, nikatupa nje ya gate. Kwetu tuko na watu ambao tumepakana nao, tuko na Wakisii wengi sana, Wakamba, Woria na Mkikuyu. Lakini I want to tell you, katika hizo kabila zote, yule mtu alinitusi na kuniinukia ni mama Mkikuyu wetu. Tulikuwa nimezingirwa na makabila katika hiyo vita, lakini yule mtu alikuwa mkali, mchochezi, ni yule mtu ambao tulikuwa tunaelewana lugha. Kitu ambacho kilinistua na Mungu akaniambia, nimefanya hivyo ndio nikuoneshe this is your soul tie. Huyu ndiye anakusumbuaga. So akinisumbua ni church Women's Guild na bwana yake ni Elder wa PCEA. Sasa wale watu ambao Mungu ameua huko kwetu, mzee ni elder na mama ni wa PCEA. So what happened? Ile roho iko na hawa inafuruta inaingia ndani ya huyu mama jirani yangu. Kwa hivyo wale hawatafika kwangu, maana kwao ni mbali. Wanatumia huyu jirani yangu ambaye wanashiriki kanisa moja kuniangamiza. Kwa hivyo mimi nisipokuwa mwangalifu nitagonga huyu jirani. Na kumbe aliyekaranga ako mahali amejificha.
Hizi roho zinakutoka za umaskini. Usikae ukilaumu kanisa ukisema kanisa yobi. Kama hujabomoa madhabahu ya kwenu, yule anakupiga atatumika kwa nguvu sana kukuangamiza, na zile nguvu atakuwa amepewa kutoka kwenu kwa boma, lakini wewe utakuwa unasema huyu jirani amenimwagia maji, amenifanyia, amenitusi. Kumbe kuna mtu hapo kwa boma anampa nguvu, maana zile majini ama uchawi yako nayo it is connected na hiyo roho. Kwa hivyo unaunganisha ile roho inakuja karibu. Na ndiposa nikakwambia Mario juzi, nikakwambia yule mtu nimeona akikupiga vita ni mtu ambaye anakaa kama kichwa yake imeruka, anatumia bangi, anatumia miraa, anakunywa pombe. Nilikuwa nataka sasa uconnect uende mpaka Meru mahali umezaliwa, hapo kwenu kwa boma, uangalie ni nani anakula miraa, ni nani anakunywa pombe, ni nani ambaye anakaa kama kichwa yake kimechakaa. Ujue huyo ndiye anatumika kuleta hizi maroho pale kwa kazi yako ili wakuangamize. Kwa hivyo hii roho ya umaskini iko na misingi yake, na hiyo misingi usipoielewa mahali umetoka, utaishi kuomba maombi ambayo haina njia. You will fight with the people ambao hautaweza kuwamaliza, kwa sababu hao watu wanatumia nguvu ya mtu fulani wa boma yenu ambaye ako na nguvu ya kuambia endeni mumupige. Wewe utaona hauelewani na watu, roho ya umaskini kusumbua. Kumbe yule mtu akupiga ni mtu ako kwa boma, lakini tabia zake na uchawi wake zimeingia kwa mtu ako karibu na wewe. Sasa yule mtu anakuboka, anakuangamiza, unashindwa ni nini inaendelea, unaomba hauelewi. Kumbe kuna mtu amejificha mahali, anatumiwa na shetani kukusumbua na kukuendea kwa uganga. So the spirit of poverty, you address it from where you have come from. Roho ya umaskini unaanzana nayo kutoka mahali ambapo umetoka. Nataka tusome maandiko kidogo kuhusu hizi maroho vile zinakuja katika maisha yetu, na tuone vile Bwana atatenda kwa sababu ya hizi maroho. Wacha tusome kwanza Yohana 20 mstari wa 29. John 20. Tuone hizo roho kwanza ndio ziweze kuondoka ndani yako. What are you supposed to do? Unafaa kufanya nini? Nani atatusomea Pastor Alex? John 20 verse 29.
Yohana sura ya 20 mstari wa 29.
Inasemaje?
Nasema Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki.
Wakati ambapo uko katika roho ya umaskini, kile kitu kinafaa kuingia ndani yako ni imani. Wakati unajielewa ya kwamba mimi ile roho niko nayo na ile roho inanisumbuaga, mimi siwezi shika pesa zaidi ya ngiri 50, mimi siwezi shika mshahara wa ngiri 20. Kwa hivyo kitu cha kwanza una believe ya kwamba ile roho iko ndani yako na unabelieve Mungu. Watu wengi hawaamini ya kwamba ako na hiyo roho, so hata kutoa ile roho kwake inakuwa gumu. Lazima ujielewe. Madhabahu ile mimi inakuweka ndani yangu ni ya umaskini. Kwa hivyo hata nyumba siwezi jenga kubwa.
Mtumishi wa Mungu akiniambia, wewe ulifungwa na roho ya umaskini. Hivyo ndivyo alikuwa ananiambia, wewe ulifungwa na roho ya umaskini. Nikasema hata nibadilishe huduma. Unajua sasa umetoa sadaka mpaka umefika mahali umekasirikia Mungu kwa sababu unatoa sadaka lakini bado huduma haibadiliki. So siku moja nikasema wacha nibadilishe huduma, nione kama mtu wa huduma ataongea kitu kingine kuliko hiyo anaongea. So I went to Githurai kwa mama Mkikuyu, my friend anaitwa Jerry. Nikaenda huduma ya Jerry. It was my first time. So wakati niliketi, I was expecting aniambie Mungu anasema wewe ni tajiri. So the woman repeated the same thing. Mama simama, Mungu ananiambia wewe ulifungwa na roho ya umaskini. Do you know I cried? Because nilikuwa nataka nitorokee hii kitu inaongewa na watu wengi, nione kama nitatoroka kama Jona, nikapata huduma ingine tofauti. But I could not be able to escape the prophecy because it was something of truth. Na ni jambo ambalo Mungu alikuwa anataka ni address, najua vile nitafanya. Akaniambia hivi, do you know, hata sikutaka story mingi sana, although nilihudumiwa za kwangu za kwetu, lakini the key word was wewe ulifungwa na roho ya umaskini. Nilitoka hapo nikiwa niko chini, nikajiuliza na sasa mwisho itafaa mimi nikunywe dawa basi nikufe, because ile kitu inaongewa it is the same na hawa watu. So nikitoka huko nikasema wacha siku moja niende kwa Apostle Musili, kwa sababu sasa hawa watu wote wa manabii wanaongea niko na umaskini. Let me go there. Wakati nilienda huko nilikuta Apostle akiongea mambo ya umaskini. Sasa ikawa sasa topic ni ngumu kuliko vile niko. One day I asked God, nikauliza Mungu, na mimi hii roho itatoka aje? Akaniambia hizo roho mlifungwa mkiwa watu wawili. Nikamuuliza, there are those people tunaenda kusiga tu. They are the one who played that role. Mlifungwa mkiwa wawili. Nikauliza Mungu, mlifungwa na nani? Mlifungwa mkiwa na sister yako na hiyo roho. Nikaamka nikampigia simu. My sister, Mungu ameniambia mimi na wewe tulifungwa na umaskini. Akaniambia tena sasa tutafanya aje? Si ni kuomba tu. Mimi nikajua hata kama ni kuomba, kuna mahali ambapo ninafaa nijiite mkutano na nielewe. Niliuliza Mungu, what am I supposed to do to address this spirit of poverty? Maana ninaona vile inafika na niko na katoto kadogo. Sasa hiyo kasichana kangu kako na miaka kidogo, huenda hii roho ikanisumbua hata kusomesha hao watoto. Bwana aliniambia, kuna siku moja umetoa sadaka kubwa. Nikaambia hapana. Nikaambia enda kwa mtumishi wangu yule ambaye alikutabiria ya kwanza ya kwamba umefungwa na roho ya umaskini, na uende na sadaka ya ngiri moja, upeleke hiyo sadaka, na leo lugha inaweza badilika. Nikauliza Mungu, ndio mimi naonaga watu ni kukataa, tunakataa kufanya kazi ya Bwana. Nikauliza Mungu, nitatoa hiyo sadaka wapi? Nilidirectiwa kwa mama, alikuwa rafiki yangu, alikuwa anaweka pesa ya shamba. Nikaambiwa nenda kwa mama Deno, umwambie akupee 1000 na akikuuliza kama utamlipa, mwambie utampea hadi mama. Nikaenda mpaka kwa huyo mama, akaniambia sasa, Grace, mimi zile Pesa niko nazo ni za watu ambao wanangoja niwanunulie, sijui ilikuwa unga. Utabarudisha mwisho wa mwezi kabia wewe. Sasa hapo niko na 1000 na niko na 50 ya fare. Maana lazima nikienda kwa mtumishi pia akanifungue. So na tena nilikuwa na 20 bob. Kwa hivyo nilikuwa na sadaka aina tatu. Nilikuwa na sadaka ya 1,000, sadaka ya 50, sadaka ya 20. Kuna kaguo nilikuwa nimezoea kuvaa, alikuwa na tumifuko tuwili. Nikaweka ngiri moja pande hii, nikaweka 50 hapa. 20 bob ilikuwa 10 mbili, nikashika na mkono ndio ikuwe fair. So nikachukua hiyo pesa. Nikaenda. Fika pale kanisani, shetani akaniongelesha. Kaniuliza, umekopa ngiri moja ya wenyewe? Na unajua kabisa wewe kupata ngiri ni ngumu. Juu hata ile nyumba unakaaga ni ya shilingi 800. Sasa ni shetani ananiongelesha. Hii ngiri ukitoa ni nyumba utalipa ama utafanyaje? Sasa nimeketi huduma, shetani akanibadilisha vile Mungu alikuwa ameniambia, na hivyo ndivyo tuko. Wakati Mungu anaongea, neno linakuja, shetani anachukua ile kitu ambayo kingekusaidia. Nikaenda nikaweka. Sasa tukaanza kuleta sadaka ndio tuombewe huduma ianze. Sasa unajua niko na mfuko ya aina mbili. Pande hii kuna ngiri, pande hii kuna 50, 50 zimejaa, 20 bob zimetoa kadi. So hii 50 ninatarajia sasa nikitoa hii ngiri itarudi na hiyo pia. Hey. Wakati nilitaka kuenda kutoa ile ngiri, shetani amesha niongelesha sasa, ananiambia wewe toa 50, uende ukitumia tu fare kidogo, ile ngiri uende utafutilie zile ziko urudishie yule mama, maana itakuwa gumu sana wewe kupata hiyo pesa ulipe. So nikakuja kwa madhabahu, kwa hiyo watu wamenyenyekea sana, wanataka Mungu aingie awabariki, awasaidie. Nikachukua ile sadaka wanaweka 50. Nafikiri 50 ilishikwa kitambo na 50 iko na maneno, wanaweka 50, 20, 10 bob hivyo. Alafu ile uteo ilikuwa empty. So mimi sijui mkono imefanya aje. Badala niweke ile 50 sasa, malaika ameshabadilisha. Ile mkono yenye nafikiria ndio iko na 50, kumbe kili imejaa kuwa pande hiyo na pande iko 50. So mimi ninasema ninaweka 50. Si Mungu ameniongelesha tena. Ameniambia nikitoa sitapata mahali kitu ya kulipa nyumba. Nikienda kuchomoa hivi ni ile ngiri mnaijua ile ilibadilishwa. Sasa pale watu wametoa 20, 10. Mtumishi naye sasa akaacha huduma kwanza akimbie akakutafutie 980. Kwa sababu hata ile sadaka iko pale haiwezi kutosha hata hiyo ngiri. Aliangalia hivi, hey, nilijua wachungaji wanaweza kukupenda juu ya sadaka. Unaweza kuombeana tu maombi tu kwa sababu ya sadaka. Let me tell you the truth. Alipoangalia ile akili hivyo, akaniambia mama ubarikiwe. Akiwa hapo niliona mwangaza tu, nikajua something has happened. Although bado shetani ananiambia wewe, ile kitu ambacho utaenda kuona mbele hutaamini. Kaambia wewe ende ufanye vile mnafanya, kwa maana nimeshatoa na sitaitisha change. That 1000 destroyed the spirit ambayo ilikuwa inanitesa. I could sleep in my bed. Nikute ninasikia ni kama nimesweat. Nikienda kuangalia hivi ninatoa snail. Sijui ilipatia wapi kwa kitanda, iko hapa kwa shingo. Kuangalia hivi kwa kicha stima, snail, spirit of delay. Nataka kusema hivi, lazima uamini ati ya kwamba hiyo roho iko ndani yako.
Iko na njia ya kuitoa, uambie Mungu aanze kukupeleka katika process za kuangamiza ile roho. Roho ya umaskini ni roho ambayo haifurahishi. Hebu enda kwa hoteli, uko na shilingi 200. Hoteli kuna nyama, kuna kila kitu, na wewe uko na 200. Unaenda unaitisha tu chai na mandazi. Watu wengine wanaingia pale wanaitisha kuku na chips, wengine soda, wengine wako na vinywaji tofauti tofauti. Roho ya umaskini si kitu ambacho inaweza furahisha sana ukiwa nayo. Ni roho unafaa kuelewa vile utakavyoiondoa katika njia ya kuamini uko nayo ndio iweze kuondoka. Na kuamini uko na hiyo roho, lazima utembee na Mungu hapa kwa hapa ndio aweze kukushikilia katika kuangamiza ile roho. Tusomee Pastor Alex maandiko ya Anania na Safira. Kwa sababu ninaona siko nayo, lakini ninasikia Bwana akinipeleka mahali pale. Iko wapi? Matendo ya Mitume ngapi? Narudia tu sahihi. Matendo ya Mitume 5. Mstari gani, Pastor Joseph? Mstari wa kwanza tusome, Pastor Alex. Tusome nikuoneshe vile hiyo roho inakufanyanga.
Amen. Matendo ya Mitume sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza.
5 ya mstari wa kwanza.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania
Jina lake Anania
na mke wake pamoja na mke wake Safira
pamoja na mke wake Safira aliuza mali yake,
aliuza mali, akahifadhi kwa siri sehemu ya thamani yake.
akaficha sehemu ya thamani.
Mkewe naye akijua haya,
Mkewe naye akijua haya,
akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
akaleta fungu moja akaiweka miguuni mwa mitume.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3, Petro akasema,
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
hebu simamisha hapo. Roho ya maskini, kitu cha kwanza umekubali uko nayo, kitu cha kwanza inakupelekanga kwa uongo. Ndio uanze umaskini, inakupeleka katika roho ya udanganyifu. Ukiona mtu muongo sana, mfuate sana, utakuta yeye ni maskini. Number 1, anaweza kuwa amedanganya. Tusomee John 8:31 na usitoke hapo kwa Acts. John 8
Yohana sura ya 8 mstari wa 31.
kwa 31 inasemaje?
Sura ya 8 mstari wa 31.
Inasema
Inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu, mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
aha, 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 aha.
Tena mtaifahamu ukweli, nao hiyo ukweli itawaweka huru.
Utaijua ukweli na ukweli itaweka huru. Rudi sasa hapo kwa Anania. Wakati ambapo unaelewa uko na roho ya umaskini, shukana sana kuwa muongo. Kwa sababu roho ya umaskini na uongo, it is so much connected. Mtu ambaye ako na umaskini hata kudanganya ni rahisi. Wapi kulikuwa na mzee mmoja hapo kwetu ambaye alikuwa muongo sana mbele za Wake. Maana kama kuna mahali niliona umaskini in my life nikiwa mdogo, ni kwa hiyo boma ya huyo mzee. Kwa hiyo boma ya huyo mzee aliishi kuharvest maharagwe, na akiharvest hiyo maharagwe hatakubali bibi yake awekelee githeri iko na maharagwe. Githeri ya hiyo boma ni ya white. Maharagwe ilikuwa inasemekana ni ya kupanda. Kwa hivyo maharagwe iliishi kuishi kwa shamba, ikiwekwa ikiwekwa, inaharvestiwa, inarudishwa, na hangekubali mke wake akule chakula iko na maharagwe. Siku moja mke wake akaenda kujifungua, badala ampikie chakula, alikuwa tunamuelewa na miwa, alimtengenezea miwa akakatakata akapeleka, na yule mwanamke alikuwa ametoka operation. Kwa hivyo mke huyo tulimzika kwa area yetu, kwa sababu mume wake alikuwa na umaskini ambayo pia ilikuwa inakaa kama uongo. Wakati ambapo unataka kujua roho ya umaskini iko ndani yako, ni hali ya uongo. Umeokoka lakini wewe ni mdanganyifu. Vitu zile unadanganya ni vitu ambazo watu wanashangaa. That is the spirit of poverty addressed by the spirit of lies. Ukitaka kujua roho ya umaskini iko karibu na wewe sana, ni hali ya kukaa ukidanganya danganya. Endelea kwa Anania.
Mstari wa 3.
Aha.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza
kumwambia uongo Roho Mtakatifu
kumwambia uongo Roho wa Bwana? Simamisha hapo. Umaskini haiwezi kuondokea mtu ambayo haiwezi ondoka kama wewe ni muongo. Ndio uaddress roho ya umaskini maishani mwako, lazima utembee na Mungu na uachilie ukweli kwa kila kitu, ndio uweze kutoka katika hili roho, maana ni roho ambayo wengi walitoka nayo nyumbani. Kuna watu kwao hata ukiingia kupewa chai inakuwa gumu. Kwa hivyo hata ukiingia kwa ule mama kukula inakuwa gumu. Huyo mtu alitoka na hiyo roho kwao na hajawahi address hiyo roho. Ni wale watu wameenda wakanunua tule vikombe dogo. Nashukuru kwa wamama wako hapa juu hawakuchukua hiyo, ile iko na kasahani. Ile roho ya kwamba hutaki watu wakule kitu kubwa kutoka kwa nyumba yako ni roho inatokana kutoka kwenu, misingi ya umaskini. Ulikula shida, ulilala njaa kwenu, kwa hivyo ukasema Mungu, napo utakaponibariki unisaidie, kwa sababu ile shida nimekula, kuachilia chakula kwangu itakuwaka. Watu wengi wamefungwa na roho hiyo ya uongo inatokananga na kwao, na ndiposa unaweza sikia mtu akiambiwa peleka chakula kanisani, anaenda anachota vikombe vitatu za maharagwe. Saa hiyo amebakisha gunia mzima kwa nyumba, sio kupenda kwake. Ile roho amelewa nayo ni ya umaskini, haijawahi mkubalia kuashiria. Kwa hiyo yule mtu asipoaddress hii roho inamfunga mpaka kufanya kazi ya Mungu ili asaidike. There are people who have that spirit. Hata kukupea nguo yake ni ngumu, na sio yeye. Ile roho ametoka nayo kuwa ni ya umaskini, inamuoneshaka nikipeana hii kiatu, kupata kiatu ingine itakuwa ni ngumu. Addressing the spirit of poverty. Anania akaulizwa, kwa nini umedanganya Roho wa Bwana? Haya, endelea.
Na kuhifadhi kwa siri sehemu ya thamani ya kuhani.
Na kuweka sehemu ya dhamana katika mfuko yako.
Kilipokuwa chako
Kilipokuwa chako
hakikuwa mali yako,
hakikukuwa mali yako,
na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa,
na kilichokuwa kimekwisha uzwa
thamani yake haikuwa katika uwezo wako.
na mali yako haikuwa katika uwezo wako.
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu,
Aha. Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu.
bali Mungu?
Watu wengi wametoka kwa boma ya umaskini, na hiyo roho imewaida, imewapeleka katika kuwanajisi wokovu. Umeokoka, lakini ukishika ngiri 5 unajua ya kwamba ninafaa kukula ikiwa yote. Ile roho imekupeleka, umetoka nayo kwenu wa maskini, imekupeleka mpaka njia ya kumdanganya Mungu, kwa sababu ni roho imetoka na misingi, na ile mizizi haijakatwa. Kwa hiyo ile roho inakuita mpaka inakuita mahali ambapo unaweza saidika. Uhusiano wako na Mungu mahali unaweza kuwa mzuri, angalau akuvutie ile roho, inakupeleka mpaka unakuwa katuni katika nyumba ya Bwana, mwizi, mtu ambaye anajitekea kitu fulani, anaenda anaficha. Mama mmoja alikuja hapa kanisani tukiwa na pasta, tukiwa tumeketi. Mama akaenda akaniambia, niombee, niko na chade, naenda kufanya chade nyumbani. Kristo niombee juu watu wa kwetu ni wachawi sana, nisije nikakosa chochote. Nikamwambia nimeachilia ngiri 100, nenda ukapata hiyo ngiri 100 na uletee Mungu fungu la 10. Sasa hiyo mama ukimwangalia kwa ukweli, hata hiyo ngiri 100 hajaiona na macho. Lakini Mungu akaniambia, put this woman into test, mweke katika hali ya jaribio. Nikamwambia ndio upate ngiri 100 na ukikuja ukuje na fungu la 10. Mama akaenda. So mama akarudi akiwa amecheka sana. Hey, Apostle, wewe ni mtumishi wa Mungu. Watu walikuja chade vile ulivyoniambia, na ile ngiri 100 ndipo wameleta. Nikasema, glory be to God. Wameleta hiyo ngiri 100. Sasa nimekuja kuleta sadaka. Niambie Mungu ni asante kwa sababu alitenda. Sasa mama akiwa hapa anaendelea kubadilisha bahasha. Akitoka pale kwa pasta, alikuwa na bahasha ilikuwa imeandikwa 10,000. Lakini alipofika kwa kiti, shetani akamuongelesha. Akamwambia, maana uko na bahasha mbili. Moja umeweka 100 na hii ingine umeweka ngiri 10, badilisha hizo bahasha. Tolea Mungu sadaka ya 100, urudi na zile ngiri 10. So mama akatoa sadaka ya 100. Roho wa Bwana akaniambia, fungua kabla hajatoka. Si ilikuwa transaction mlikuwa mmefanya na yeye. Open that bahasha. He, mama. Kwani umesahau? Hapana, hiyo ingine italeta next time. Na bahasha mbili uko nazo za nini? Kuna maombi nataka kwenda kuomba. Mama akatoka. Alipotoka tulienda wiki 3. Niona msichana wake. Mama, unajua vile alifanya apostle? Hapana. Alienda, si alirudi na ile pesa. Alienda akakutana na watu akamwambia wanaweza muuzia motorbike. So akampigia simu. Ameweka hizo pesa zote zenye alikuwa amepewa chade. Mwisho hao watu wamezima ile, wamezima simu. Sasa ananiambia nimuombee. Ameandikisha statement kwa CID.
Roho ya umaskini sana sana, hata wale watu wanashindwa kutoa fungu la kumi, si ati hatuelewi, ni spirit mlitoka nayo kwenu ya umaskini, na hiyo roho inakuambiaga ukitoa kesho hautaona. Kwa hivyo inakufunga, unakuwa wewe mwenyewe uko katika kifungo fulani. Kwa hivyo ni roho ambayo ilikuwa na Anania na Safira, lakini iliwaangamiza. Inakuwaga roho ya kujipenda, unasukumiana na shetani, na hiyo roho inafanya mtu afungwe na shetani, unaishi katika utumwa wa umaskini. Sana sana inatokaka kwenu, mahali umetoka. Unaangalia hiyo roho, unajua na hii roho si ya kawaida, ni roho inatoka kwetu. Hii roho nilitoka nayo. Hii roho hata wageni wakija kwangu ninaficha ugali chini ya kitanda. Ni roho ya umaskini ambayo nilitoka nayo kwetu. Unaanza kuaddress hiyo roho na unajua vile utang'ang'ana nayo kwa maombi na kutolea Mungu sacrifices, ndio usije ukaangamizwa na hiyo roho. Hebu angalia ile roho vile ilienda kwa mtumishi wa Mungu Anania, ikaikuwa ndani ya mke wake. Ile roho ilikuwa pia ameoa kwa boma ambayo hawatoaki fungu la kumi. Yuno hata wewe mwanaume unaweza angukia bahati mbaya, unakutana na mtu ambaye familia yao ni watu wa umaskini, kwa hivyo anakuvuruta chini, anakupeleka katika ulimwengu wa kukusumbua. Mtu anatoka kwa boma ambao hawakuheshimu Mungu na kutoa, anavuruta mume wake nyuma, akitaka kutoa sadaka na mwambie, najua papa zimeisha. Do you know vikombe zangu zimevunjika? Do you know ninataka kwenda salon? Hiyo roho inaweza kuwa katika boma kwa mtu mmoja, na usipokuwa mwangalifu itafanya boma yako ikuwe maskini juu inavurutanaka. Anania na Safira. Anania ni mtumishi, anaelewa jinsi ya kupeleka madhabahuni, lakini ameoa msichana anaitwa Safira, ametoka kwa boma ya umaskini kwenye hawezi saidika. Kwa hivyo anaambia mume wake, tusipeleke hii sadaka yote, tutatajirisha Petro, atatembea na gari kubwa, atajenga nyumba itaisha, kabla yetu haitaisha. Kwa hivyo wacha tufiche pesa fulani katika boma. Lazima uelewe ni nani ako na hiyo roho, because katika boma mbili kuna mtu ako na hiyo roho. Na sana sana Mungu aliniambia juzi, hiyo roho hapa kanisani iko na wamama. Unatembea kwa boma ndio uelewe. Unatembea kwa boma ya Kimani, unaambiwa Kimani hana shida la fungu la kumi, shida iko kwa Jedida. Unaenda kwa Mark, unauliza shida iko wapi kwa Mark, unaambiwa na Mungu, Mark ni mtumishi wangu, lakini ameoa boma ya umaskini penye wajaamini kunitolea mimi Mungu. Unaenda kwa Mama Peace, unaambiwa hata kama mume wake umuoni kanisa, huyo hana shida ya kununua kiti kanisani, lakini mwenye ameoa ametoka kwa boma zenye hazitoaki kanisani. Unatoka hapo unaenda kwa Elija, unaambiwa shida sio Elija, mahali ameoa hiyo boma hawa watu hatoaki fungu la kumi. Unatoka huko unaenda kwa Kioko wa pasta, unaambiwa Kioko hana shida, hata anaweza toa salari yake yote kwa madhabahu yangu, lakini mwenye ameoa kwao anitole haki. Unastuka na ni wale wadada tu. Bwana alimwita Yeremia, Toka uende ukatabiri. Unaenda kwa Sioka. Hakuna Sioka ni mtumishi wangu hana shida. Lakini angalia listi ya ile kazi amepewa kwa nyumba, hata kuniletea fungu la kumi ni shida. Katika nyumba kuna yule mtu ako na hiyo roho. Bernard, katika nyumba kuna yule mtu ako na hiyo roho. Na usipokuwa mwaminifu, itakuangalifu, itakufuruta. Badala upate unatajirika, unaendelea kufinyika. Unaendelea kufinyika. Address the spirit. Ujue ni nani ako na hii roho. Maana kama hutaelewa, hii roho itafuruta nyumba yako. Uko katika maombi, uko katika neno la Bwana, lakini hakuna bali utasonga. Utajikuta tu ni wa ugali na nyama, lakini nothing else you can save in your house, because mahali umetoka kuna covenant. Andikia hii boma ya kina fulani, hawatakuwa na gari, hawatajenga nyumba za mawe, hawatafanya 1 2 3 na hawatafanya 1 2 3 like to this family. Sasa wewe kama ulitoka boma Sabina ambayo ilikuwa imeandikiwa, unajua wakati pesa itaingia kwa nyumba, shetani atakwambia unajua mtoto anakohoa kifua. Ukiangalia kama Kamau na Esther, mtu ambaye ametoka kwa boma iko na hiyo madhabahu ni Esther. Kwa hivyo Kamau anaweza tumikia Mungu, lakini madhabahu ile iko ndani ya Esther imvurute mission yake na Mungu ikatikie kwa barabara. Lazima uangalie ni wapi umetoka. Mimi wakati nimeolewa na mume wangu ameniambia, wacha nikwambie msichana, sit I tell you clearly. Mimi baba yangu amenilelea boarding. Kwa hiyo mimi najua boarding ni nini. Sijaenda shule bila kiatu. Kwetu mahali nimezaliwa, baba yangu alikuwa na gari 12. Sasa sio wewe umeenda kunajisi mwanaume wa wenyewe. Usipokuwa mwaminifu, si wewe unamrudisha nyuma. Na mapepo ile umekuja nayo. Akaniambia mimi nimesomea boarding kutoka class 1 hadi to class 8. Shule mimi nimezoea kubeba na gari. Mimi sikusomea shule hiyo, nilisomea Jamhuri Primary School in Nakuru, next to State House. Sasa mimi nikajua nisipokuwa mama mwangalifu, mimi ndio nitakuja na mguu yenye imekatika na ninajisi boma ya wenyewe, nikalaumiwa na huyu mwanaume kwa sababu yeye ameshaniambia ukweli. Unaona? Address yourself, ujue ni nani ako na hiyo roho kwa nyumba yako. Unaweza kuwa wewe ndio unavuruta mtu nyuma. Umetoka na hiyo roho kwenu and you don't want to address that spirit. Hautaki kupigana na hiyo roho ndio ikuondokee. Na ni lazima ujielewe. Roho hii ya umaskini inatoka wapi maishani mwako? Huh? Si unasikia mimi nilipoambiwa hivyo nikajua, kwa hivyo mtoto wangu akifukuzwa shule mimi ndio niko na hii roho yenyewe, kwa sababu pale watu wakisomwa wale watafukuzwa shule. Grace Nyokabi, hata kulikuwa kwetu shule kumetengenezwa kajina. Sasa kama mko na school fees balance, naambiwa kuna mahali tulikuwa tumetekewa na headmaster wetu na Grace Nyokabi pale, Jane Mweni pale. So every time nilikuwa najua mimi niko kwa hiyo list. So if I not address that spirit katika register ya watoto kufukuzwa shule, nitakuwa wangu ndio namba moja. Nitakuwa na shida na mwalimu tukidiscuss mahali school fees itatoka. You must address the spirit and know where It has come from. Na nimekuambia hii spirit na uongo siko marafiki. They are great friends. Kwa sababu Anania na Safira wanatembea kwa madhabahu. Rĩrĩa atheru makaingĩra, oh, when the saint. Saa hiyo wako na sadaka ngoma shilingi mbele ya Petero. Oh Lord, I want to be. Saa hiyo wanaongea na rehema shakaraba ziketerebe. Saa hiyo wameiba sadaka. Ni roho ambayo inapenda kujifanya na iko kanisani sana, na sana sana inapenda wale watu wanajua maombi. Mungu akanionyesha, nikaambiwa, nikafast. Roho wa Bwana akaongea, akaniambia nipitie njia takatifu. Angalia matoleo hawa watu. Most of those people ni marafiki ya uongo. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Joshua na nyumba yake walimtumikia Bwana Yesu. Kama ulikata kauli, unatembea na huyu mwanaume on the spot. Mwanaume, niko na umaskini, utanisaidiaje? Anakuambia, be my friend, follow me, I will make you fishers of men. Nitakufanya vile ninavyotaka. So what? Fungu la kumi, vile ninaongea kanisani, what you are supposed to do, you have to follow. I will make you fishers of men, fishers of men, fishers of men. I will make you fishers of men when you follow me. Ndio hilo haikuondokee. Wacha watu waone kama wewe ni wazimu. Na Mungu unasemaje? Sasa nilipotoka pale madhabahuni, nimetoa ngiri. Mtumishi akaniambia, Mungu ameniambia siku moja atakutoa kwa nyumba ya wenyewe, atakupeleka kwako. Yule kutoka hapo nikaachikwa na hamu sasa ya kutolea Mungu. Nilikuwa nimehudumiwa hiyo spirit ya umaskini mpaka nikawa ninasikia niko chini sana. Address the spirit, know where it have come from, think about it, start praying. Na kama kuna mtu anakuvuruta nyuma katika hali ya sauti ya Bwana, make sure umejitenga kiasi. Na ndio sababu unaona Abrahamu, wakati Mungu alikuwa anataka kumtenganisha na madhabahu ya kwao kupitia Loti, maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamtokea Abrahamu akamwambia Abrahamu, enda ukanitolee sadaka, kwa maana kuna jambo ninataka kutenda ndani yako. Akauliza Mungu, sadaka gani? Akaambiwa, I need the meat of your only son Isaac. Akajua hapa nikienda kudiscuss na mke wangu hakuna dhabihu Mungu atapata. Roho ya umaskini, it is so much connected to discussions when God talks. Andika hiyo. Wakati Mungu ameongea, roho ya umaskini inapenda discussion, kwa sababu ninataka kureject that voice. Na watu wengi wamefail the mission because when God says, anaenda kwa miguu ya mume wake ama mke wake. Mungu amesema tumtolee, unaonaje? Anakuambia not yet time, wacha tumtolee wakati mwingine, kwa sababu saa hii watoto wanarudi shule. The spirit of poverty is so much connected to evil discussions. Watu ambao wanadiscuss kitu fulani, which was inside Anania and Sapphira. Because if Anania could not have discussed About the issue of giving, they could not have died. Angepeana vile Mungu alikuwa anataka, bila discussion yoyote na mtu, Anania hangekufa na mke wake. The spirit of poverty is so much connected to evil discussions. Endelea kidogo. Kwa hiyo kitabu ya Mathayo, teremka chini.
Mstari wa ilipokuwa kwako, nitasoma, hukumwambia mwanadamu bali Mungu uongo. Mstari wa 5. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu kubwa ikawapata watu wote walioyasikia haya.
Si ndio? Wakati Anania na Safira amekufa, watu walistuka. Kuna watu wanastuka because wanakuona kanisani kila wakati, lakini wanasikia nyumba yako inagongagongwa na landlord haujalipa. Wanaangalia wanaona mtoto wako hayuko shule. Even they doubt God. Na huyu tu ndio anatuambia ya kwamba Mungu anabariki. Ile roho ya umaskini ni roho unafaa kuielewa na kujua njia yote ambayo inatumia ili ikakuaibishe. Kwa hivyo any discussion concerning kile unapeleka kwa Mungu, keep it to yourself. Maana ni wewe uliongelesha. Na unapogundua ya kwamba huyu mtu hapendi kutoa fungu la kumi kwa Mungu, na kuna pesa imepunguka kwa nyumba yako, na labda ni wewe umehold, tell God to give you wisdom. Tell God to give you wisdom. Because unaweza taka kutolea Mungu, lakini yule ambaye uko naye hapendi. Ambia Bwana nipe wisdom. Maana unaweza kuwa na mtu ambayo hapendi kutoa fungu la kumi na umeletewa 350 zake, simwambie zimekuja 45 so that you give God the 5,000 that he requires. Hii roho lazima uielewe vile utaichezea ndio umalizane nayo, kwa sababu kama hutaielewa haitatoka kwa haraka. Wewe hujui kuna mtu atakufa akiwa hata mwenyewe hajawahi enda pale airport aone tu ndege tu mifaroni kupanda, aingie pale JKUAT Jomo Kenyatta, asimame hapo tu aseme, na leo kuna watu ninasindikisha. You know, there is very many people wameingia kaburini hata huko hawajaifika. Alifungwa na umaskini ule, vitu zingine raha hata hawezi. Siku moja tumeingia Nairobi, ikawa ni our first day. Umaskini ni baya, na tukaenda hoteli nyingine, basi iko pale, kuna mahali tunapenda kupandia gari Wakamba, iko sio Machakos, ukitoka pale Andosi hapo. Sasa ikawa sister yangu alikuwa ametoka Ukambani na alikuwa amekaa miaka mingi sana kama hajakuja kwa boma. Kwa hivyo tukaambiwa tukuje tukutane hapo Andosi tumsalimie. Alafu hapo Andosi nyuma yake kuna hoteli. Tukaambiwa na my brother tutaingia hapo. Mimi hapa ndio nilijua nimekumbwa na umaskini. Chai ikaletwa. Najua sasa nimetoka nyumbani. Nairobi sasa ni ile ile ya karibu mama. Naielewa karibu mama inakuwaga zile laini sita.
Inaitwa karibu mama. Ukiona mtu ameanza hizo laini sita, 1, 2, 3, 4, 5, 6, karibu mama. Huyo ni kuisha anaisha sasa. The next thing iko mbele yake ni makasi. Sasa niko na hizo karibu mama Nairobi, hizo laini. Alafu sasa chai imeletwa pale. Sasa mimi nishaingia hoteli tena. Na nimezoea tu mambo tu ile ya peleka. So kuna kapeleka kaliletwa. Yukese kale kama bati. Mimi nikadhani ni kiko. Hey. Wacha chai iwekwe hapo. Unajua sasa kako na kamdomo. Mimi sina habari ya kwamba inakuja bila majani na inakuja bila sukari. Kwa hivyo mimi nikaona ni kikombe tu, kila mtu ameletewa kapeleka ka. Mimi nikachukua ile kapeleka kangu nikaanza wacha nichomeke mdomo. Sasa my brother, nikiwe ni nini wewe? Saa hiyo chai iko kwa mdomo unashindwa. The next thing ukitema utatema ulimi. Kwa maana sasa unaona umechukua birika on the spot, umekunywa na ile kamdomo ya ile birika. Alafu ni moto. Alafu meza imejaa. Hoteli iko na watu wengi. Hii chai utatema hata utafanya. Yuno nilitoka hapo na vidonda za mdomo. Kwa sababu umechomeka. Unashindwa ni kumeza, ni kutema. Unaweza tema mpaka nyama. Roho ya umaskini imepanda. Na ni lazima uiaddress, ujue nimetoka kwa boma iko 1 2 3. Na ndio ni escape kutoka kwa hii roho. I must be very careful. Na chochote Mungu anaongea kupitia hii roho, lazima nikasikilize na nikajue vile nitafanya. Kwa maana hii roho inaenda to the fourth generation. Hata wale watoto ambao uko nao, usipokuwa waangalifu, the spirit itawa hold back. Utakuta mtoto ako na hiyo roho, ako na hiyo roho. So Anania walistua watu. Ile roho ya umaskini is connected na roho ya kutuaibisha. Andika hiyo. Wakati mwingi sana roho ya umaskini inaaibisha mtu, because unaweza kupromise na kwa sababu iko ndani yako, ile roho imekijua ile kitu umepromise hakijapatikana, ndio uende ukaaibike. So you must be very careful kwa sababu ya hii roho, na ni lazima uelewe ile maombi utaomba. Nisomee Pastor Alex Philippians 4:19, niko karibu kumaliza hii topic, hatuwezi maliza leo, unagusagusa tu.
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19.
Inasemaje?
Mstari wa 19 unasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Aha. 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 Aha.
Sasa atukuzwe Mungu Baba yenu milele na milele.
English inasema, and my God shall supply all your need according to his riches in the glory of Christ.
Amina.
Hii roho si roho ambayo Mungu anafurahishwa nayo ikiwa ndani ya watoto wake, kwa sababu anasema mimi ni mwenye kila kitu. So hii roho uliyozaliwa nayo ama umetoka nayo kwenu, lazima uelewe vile utaiangamiza katika njia ya maombi na kusikiliza vile Mungu anavyosema. Maana si mapenzi ya Mungu ukakuwa uko na kazi ya kilitano wewe. Sio mapenzi ya Mungu watoto wako wakafukuzwa shule. Sio mapenzi ya Mungu ukaishi katika maisha ya madawa. Sio mapenzi ya Mungu uishi maisha ya kuteseka. Hiyo ni mapenzi ya shetani kupitia roho ya umaskini. Mapenzi ya Mungu ni kila mmoja akakae kulingana na vile Mungu anavyotaka. Mapenzi ya Mungu ni mtu akakamilishe Ina stages zake. Stage ya kwanza iko katika your mind, inaitwa poverty mindset. Hii kitu iko connected na akili yako, stage 1. Ikiwa katika akili, roho ya umaskini inaanza kidogo kidogo, inaendelea ikikuongelesha, na mwisho inatambaa katika mwili wote. Kwa hivyo inaanza kutoka kwa akili, stage 1. Inaenda ikisambaa, inakaa kama kansa. Kansa ikianza kidogo kwa mkono, ukate ka kidole, inakula hako kwa kidole kingine, inakula mkono yote, inaingia kwa mkono ingine, inaruka inaenda kwa miguu, inahakikisha yule mtu hana sehemu mingi katika maisha yake kuna vitu amekosa. Inaenda ikikula mtu polepole na inaanza kutoka kwa mind yako. Na nilisema, kumbuka nilikwambia what you will believe. Kwa hivyo kama wewe mwenyewe unaamini kwenu mko maskini and you cannot make it, hiyo roho iko stage 1. Imejaa kuonesha wewe kupata kazi ya grade 20 ni ngumu sana because wewe haujasoma. So it is inside your mind. Na inajaribu kukuonesha kuna ugumu wa ile jambo unahitajika. Hiyo stage 1 inakuonyesha wewe hufai kukaa maisha mzuri. Hata ukitafuta nyumba ya kukomboa, hiyo roho si unajua iko hapa, inakwambia hiyo nyumba ninafaa kuishi ya pesa mingi sana, ni ya 4,000. Mimi sifai kuishi katika choo, nyumba yenye iko na choo ya nyumba. Na kuna wakati hiyo roho ilikuwa ndani ya Mutie. Unajua niliitoa by fire by force. Ilikuwa imeingia ndani ya Mutie. Mungu akaniambia hiyo the first stage ya umaskini ndani ya Mutie. Ameamini hawezi lipa nyumba mzuri. Nikauliza Mungu nitafanyaje? I was told to address that spirit. Ni address hiyo roho na nianze kuiroga. So nilianza hiyo roho. Hata hiyo nyumba anakaaga ajui mimi ndio nilikuja enda kuangalia. Kwa sababu Mungu aliniambia ile maiti yake inamwambia yeye kulipa nyumba iko mzuri ni ngumu. Na hata akilipa hiyo nyumba anaamini hawezi somesha watoto na hawezi kula. So it is starting from your mind. Inaanza hapa hiyo roho. Inaanza kukufanyia hesabu. Inakuonyesha ukijaribu hapa utajaribu hapa utafeli. Ukiingia bedi sita utaharibu maji, utaharibu maji ya wenyewe, hautaweza kujilipia na mita. Inakwambia sasa hutapata sabuni ya kusuguana. Hata inakuongelesha. Inakwambia wewe hujafika hiyo kiwango. It starts from your mind. That is spirit of poverty. Ikitoka kwa mind, inakuja na roho ya kutojiamini, spirit of disbelief.